Dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wa vitongoji vya Kona na Mgunga kijiji cha Kitulila wilayani Njombe wameomba wakala wa barabara hapa nchini TANROADS kuzingatia athari za kimazingira kwenye ujenzi wa miradi ya barabara ya Itoni Lusitu unaoendelea katika halmashauri ya mji wa Njombe. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa eneo ambalo barabara hiyo inatarajiwa kupita kupunguza urefu tofauti na ilivyokuwa awali itakuwa na madhara ya kukausha vyanzo vitano vya maji ambavyo vinategemewa na watu wengi zikiwemo taasisi.
Kanisa linaangalia vyanzo hivi hivi, hospitali linaangalia vyanzo hivi hivi, shule inaangalia vyanzo hivi hivi, na tumeweza kujenga haya majumba yote kwa kupitia vyanzo hivi hivi. Sasa leo wanaposema watapitisha barabara, manake vyanzo vya maji vitakufa.
Mwezi wa nane, wa nane ile kuanzia wa saba, wa nane, wa tisa, maji yenyewe tunafanya kusomba na bodaboda huko, tunanunua ndoo shilingi 1000. Je, ikipita hii barabara ikiharibu hivi vyanzo vya maji tutanunua shilingi ngapi? Kwa mimi kama maskini sina hela.
Mradi uko mbali na hicho chanzo cha maji, unaona mpaka eneo la mradi wenyewe unapoanzia ni mita 68 kutoka kwenye chanzo cha maji, kwa hiyo uko mbali.
Barabara tunahitaji, lakini tunasema isituletee athari, na hiyo ni sheria, wala sio TARURA wala sio nyinyi peke yenu wala sio mbunge, ndio sheria.
Tuendelee na Kurasa. Wadau wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini wamesema kuongezeka kwa joto kunakoendelea kushuhudiwa jijini Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania kumesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaendelea kuikumba dunia kwa sasa, huku shughuli za binadamu zikitajwa kuchangia hali hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wadau hao pamoja na wakazi wa Dar es Salaam wamesema kwa sasa ni jukumu la mwananchi mmoja mmoja kuhakikisha wanakabiliana na mabadiliko haya, ikiwemo matumizi ya nishati salama zisizo na madhara kwenye mazingira.
Kwa sasa hivi duniani kote mabadiliko ya tabia nchi yameshatokea na joto limeongezeka kwa wastani wa digrii 1.5, lakini kwa Tanzania joto limeongezeka kwa digrii 1. Hiyo ni kubwa sana sana kwa nchi yetu, na ndio maana ukiangalia kwa sasa hivi joto limeongezeka. Yaani tunatarajia hata kipindi cha mvua, mvua zinanyesha lakini joto linaongezeka.
Tunaangalia sasa upande wa teknolojia, watu watumie teknolojia gani mbadala ambazo hazisababishi tena ongezeko la hizi gesi joto. Kwa mfano matumizi haya ya sola, ndio tuna encourage watu watumie sola, lakini pia tuna encourage katika maeneo tunayoishi watu waweze kupanda miti kwa wingi. Miti inasaidia kunyonya ile gesi ya ukaa, ile carbon dioxide.
Imekuwa kama ni surprise kwa sababu kipindi cha miaka ya nyuma hii hali ilikuwepo, lakini haikuwa kama hii hali iliyopo sasa hivi. Joto limekuwa kali, lakini sio joto tu, pia hata mvua zimekuwa kali sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Imeelezwa kuwa bado kuna baadhi ya jamii za wanawake nchini Tanzania wamekuwa tegemezi baada ya kupatwa na changamoto mbalimbali za kimaisha, hali ambayo inawapunguzia heshima na kudharauliwa na jamii. Kauli hiyo imetolewa na baadhi ya viongozi wa dini, viongozi wa kijamii na wanawake katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo wameeleza kuwa ili wanawake wajikwamue ni lazima wawe na uthubutu wa kufanya shughuli za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kumiliki ardhi, biashara zao wenyewe na kuwa na familia bora katika malezi.
Maadili ndio jambo ambalo linaileta jamii pamoja, na maadili yakikosekana, mtu anaweza kuwa mtu mzima au kijana anaweza kuishi hovyo na kusababisha madhara kwenye jamii inayomzunguka.
Katika malezi, tuwalee watoto wetu katika misingi ya Mungu. Tukiwalea watoto wetu katika misingi ya Mungu itawasaidia. Kwanza watakuwa katika maadili mema, lakini pia watakuwa na afya njema ya akili na afya ya rohoni.
Takiwa kuzijenga familia zetu na kuwakanya watoto katika kuwalea katika kicho cha kumpendeza Mungu. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumelikomboa taifa katika majanga na matatizo mbalimbali.